Zaidi ya kuwa kiongozi katika wilaya ya Kaliua, ninatamani sana niisemee Kaliua kwa kadri ambavyo nitakuwa ninapata wakati au fursa ya kufanya hivyo. Ninapenda kuzungumza kwa uchache sana juu ya mafanikio ambayo yamekuwa yakiendelea kupatikana Kaliua, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio katika sekta za kijamii ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatokana na uwezo wa viongozi wa wilaya ya Kaliua kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya halmashauri, wanavyoweza kutafsiri dira ya maendeleo, wanavyoweza kutafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanavyoweza kutafsiri sera za serikali ya awamu ya sita katika kila sekta. Kimsingi wilaya ya Kaliua ni wilaya yenye ukubwa wa takriban kilomita za mraba 14,050. Ni wilaya yenye ukubwa kwa maana ya kuwa na kata 28, tarafa 5, vitongoji 458 na vijiji 99. Kwa ukubwa huo, ndugu zangu, mtaona kwa namna moja ama nyingine wilaya hii toka kuanzishwa kwake mwaka 2013 kwa kiwango kikubwa sana kumekuwa kuna juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika na serikali zote za awamu zote toka kuanzishwa kwake, hususan katika serikali hii ya awamu ya sita, miradi mingi ya kimaendeleo imekuwa ikielekezwa na kuwekezwa katika wilaya yetu ya Kaliua. Tunapozungumza katika wilaya hii ya Kaliua, ni lazima kwanza tutambue hakuna mafanikio katika sekta za kiuchumi, sekta za kijamii bila ya ufanisi katika utumishi wa umma au mfumo mzima wa utumishi wa umma. Na mimi nikiwa kama mkuu wa utumishi wa umma wilayani, nina wajibu wa kueleza kwa uchache sana kwamba kwa kipindi cha mwaka 2021 2022 hadi 2023 2024 sekta ya utumishi wa umma imefanikiwa katika mambo yafuatayo. Kwanza, kumekuwa na jumla ya watumishi 4150 ambao wamepandishwa vyeo katika wilaya ya Kaliua. Pili, idadi ya watumishi imeongezeka kutoka 2280 mwaka 2020-2021 hadi 2854 mwaka 2023-2024, sawa na ongezeko la asilimia 25.18. Na kwa wakati wote huo halmashauri yetu chini ya mkurugenzi wetu Jerry Mwaga imekuwa ikihakikisha kwamba inaendelea kulipa na kulinda na kuhifadhi stahiki za hawa watumishi wetu. Lakini kwa upande wa ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yetu kuanzia mwaka 2020-2021 mpaka 2023-2024 takriban bilioni 20 milioni 643 145,824.86 zimekusanywa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na wanakaliua kwamba kuna kazi kubwa sana inafanyika na uongozi wa wilaya ya Kaliua, kwa maana ya viongozi wa wilaya chini ya mkuu wetu wa wilaya Gerard Mongella pamoja na Jerry Mwaga kama mkurugenzi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kustabilize hali ya kiuchumi wilayani. Lakini pamoja na hayo ni lazima tufahamu kwamba mafanikio haya au ufanisi huu unatokana kwanza na ushirikiano wa viongozi waliopo katika mamlaka za serikali za mitaa kwa wilaya ya Kaliua. Wamekuwa wakishirikiana na wanaendelea kushirikiana katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku na katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma bora kwa Tanzania hususan wanakaliua. Lakini pili, uongozi wa wilaya ya Kaliua umekuwa ni uongozi wa kuzingatia na kutekeleza dhana ya utawala wa sheria. Hata mapato hayo ambayo nimetoka kuyataja ya bilioni 20 yasingeweza kufikiwa bila ya kuthamini na kutekeleza kwa vitendo dhana nzima ya utawala wa sheria, kwa maana ya sheria na kanuni ambazo zinairuhusu halmashauri kusimamia na kutoza mapato, lakini hata mapato hayo yanayotozwa kuhakikisha kwamba yanakuwa deposited katika akaunti zetu za kibenki na yanatumika kama inavyotakiwa. Lakini wilaya hii ya Kaliua kwa namna moja ama nyingine imekuwa ina mikakati ambayo imekuwa ikiendelea kutekelezwa katika kila sekta. Tunapozungumzia juu ya sekta ya kilimo, zao la kibiashara ambalo linaongoza kwa ajili ya kuleta mapato kwenye wilaya ya Kaliua ni zao la tumbaku. Na kwa wakati wote tumekuwa tukihakikisha kwamba tunaendelea kuliimarisha zao hili, tunaendelea kupambana na watu ambao hawana nia njema kwenye zao hili, kwa maana walanguzi wa tumbaku. Na katika nyakati za nyuma hatua kadhaa zimechukuliwa za kisheria, na ni commitment serikali ya wilaya ya Kaliua kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuheshimu sheria zilizopo. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine katika sekta hiyo ya kilimo kuna mradi wa Building a Better Tomorrow, jenga kesho iliyo bora katika sekta ya kilimo, ambao mradi huo tumeamua kwa dhati kama uongozi wa wilaya kwa kushirikiana na serikali ngazi ya mkoa pamoja na Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Bashe, lakini tukiendelea kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari juu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha chumi za watu wetu, tunaendelea kuwaimarisha wananchi wetu katika sekta ya kilimo na kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni reliable source of income. Kwa mantiki hiyo tuna dhamira ya dhati sasa na tumeshaanza mikakati ya utekelezaji wa mradi huo katika wilaya ya Kaliua, na tumekuwa katika mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo ya kutosha. Kwa sasa hivi tuna eneo lenye ukubwa zaidi ya ekari 15,000 ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kaliua wanashiriki katika mradi huo, huku wakipewa nafasi ya kuingia kwenye sekta ya kilimo na kulima mazao mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakuwa na manufaa kwenye maisha yao, lakini pia yatakuwa ni chanzo cha mapato kwa wilaya yenyewe. Na maeneo hayo ni kama Luyembe, Limbula Siasa, na serikali imekusudia, serikali ngazi ya wilaya imekusudia kuendelea kutenga maeneo mengine zaidi. Na tunaishukuru Wizara ya Kilimo imekwisha kutupatia matrekta matatu ya Farmtrac ambayo yako mbioni sasa kuingizwa field kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi. Na tayari tulishachukua hatua ya kuwatahini wananchi ambao walikuwa tayari kujiunga na mradi, na wananchi takriban 135 wamepatikana ambao watakuwa tayari kujicommit kwenye mradi husika na kuendelea na utekelezaji wa mradi huo.